Huyo Bwana Evans Aveva yuko hapo tangia juzi ameletwa na watu wa TAKUKURU. Kwa hiyo alishikiliwa pale na watu wa pambana na kuzuia na kupambana na rushwa, yuko pale.
Naam, anatuhumiwa na tuhuma gani?
Kwa kweli watu watakuwa wakituletea, si watu hapa tuhuma huwa hawatuambii, lakini wako chini ya uchunguzi wao wenyewe kwa makosa ambayo yanahusiana na rushwa au matumizi mabaya ya ofisi na vitu vinavyofanana hivyo.
Kwa hiyo yeye yuko ndani na bado uchunguzi unaendelea kabla ya kufikishwa mahakamani, na haijajulikana lini atapelekwa mahakamani.
Sahihi kabisa. Kwa kweli haijulikani, labda kama unaweza ukiwapata watu wa TAKUKURU kule unaweza kujua ni lini uchunguzi wao utakamilika na lini watapeleka mahakamani.
Lakini nyinyi kwa wakati huu mnamshikilia tu hapo kituo cha Urafiki.
Sisi tunamshikilia tu kwa sababu TAKUKURU kawaida huwa hawana mahabusu zao binafsi, otherwise wangekuwa nao kule na wangekuwa wanaweza kujua haya yote haya ambayo wananchi wanataka kujua kwa wenyewe.
Asante sana Kamanda Fuime, kamanda huyo wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni akithibitisha kweli wanamshikilia rais wa klabu ya Simba. Na nimefanya juhudi pia kuwatafuta watu wa TAKUKURU, na kwenye laini ya simu ninaye Musa Misalaba, msemaji wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania. Hebu tuthibitishe hili.
Kazi yetu ni kwamba tunashughulika na mambo ya rushwa na kwamba sisi tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Naam,
Yuko mikono salama, ni kwamba tunamshikilia Luku, yuko mikono salama.
na mnamshikilia kwa tuhuma zipi?
Mambo ya rushwa sasa, mambo ya rushwa maana sasa wewe tuachie sisi, tunaendelea na uchunguzi wetu. Sasa tukianza kukuambia tena inakuwa sio proper, sio vizuri.
Lakini kama mnaendelea kwa uchunguzi wenu, si angekaa nje huku
Tunaendelea na uchunguzi wetu, tunaendelea na uchunguzi Maulidi. Ujue kwamba sisi tupo kwa mujibu wa sheria, hatujajizua wenyewe. Sasa tukianza kufanya uchunguzi na mtu anatushinikiza kwamba kwa nini tunamshikilia wakati sheria inaturuhusu kufanya uchunguzi, itakuwa sio vizuri Maulidi.
Lakini kama mnaendelea na uchunguzi, inakuwaje mnamshikilia? Si mngemwachia wakati huu uchunguzi unaendelea ili nyie muendelee? Kama hamjakamilisha uchunguzi, kwa nini mnamshikilia? Ndio swali liko hapo.
Maulidi, mbona unakuwa uelewi? Wewe unafoka tu Maulidi. Ndio kazi yetu, unajua inategemea mazingira mengine, kila kosa lina mazingira yake. Kwa hiyo sasa wewe ukituambia tunaruhusiwa kukamata, tunaruhusiwa kusearch, tunaruhusiwa kupekua, tunaruhusiwa kukamata. Sasa kama hizo mamlaka tumepewa, kwa nini unatuhoji tena?
Kwa hiyo mtamshikilia mpaka lini?
Kwa mujibu wa sheria tunazingatia sheria sisi, hakuna sheria tuliyoivunja bwana Maulidi.